Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu huu tutaendelea tu. Ndugu viongozi wenzangu tulioko hapa, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha hatua hii tukiwa na amani na furaha tele, tukijenga nyumba yetu moja, si ndio? Ndugu zangu, maswali mengi yamejibiwa, hoja nyingi zimejibiwa, zimebaki chache ambazo kaka yangu Machumu anataka asikie. Na mimi naanza na ile ya kwanza kabisa unayotaka usikie kutoka kwa kaka yangu Joseph Kulangwa. Agizo la Mheshimiwa Rais. Agizo la Mheshimiwa Rais nililisikia, nimelikuta ofisini, na nikasema hivi, mimi ni nani wa kuacha kutekeleza agizo la mwenye nchi? Mimi ni nani? Nimeanza kulifanyia kazi. Nimekuta wenzangu wameanza kuyafanyia kazi, mimi naendeleza, na ndipo nilikowaambia hakuna anayekwenda kuumia kwa lolote pande zote. Tuko hapa kuwezeshana, tuishi, tujenge nyumba moja, nyumba ya pamoja. Kwa hiyo hilo naomba muondoke nalo kwamba jambo hili tunakwenda kulihitimisha kwa amani na salama, na sote sisi tuendelee kuijenga taifa letu. Lakini dada yangu Lulu Sanga alisema niongee na viongozi wenzangu wa wizara nyingine. Limerudiwa na baadhi yetu hapa, hili nasema nimelichukua na tumeshaanza kuongea kwa pamoja. Ndio maana na ratiba ya miaka 60 ya uhuru tumeipanga kuanzia tarehe 1, kila waziri atasema, muulizeni maswali yote atayajibu. Lakini pale mnapokuwa na swali kuhusu serikali, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuisemee serikali yetu, tuseme yale tunayotenda. Na mimi kama mwenye dhamana, mwanahabari mwenzenu, hili tutaliongea pamoja ndani ya serikali yetu na mabadiliko mtayaona. Tunao wasemaji kwenye wizara zote. Wasemaji hao wako chini ya mkurugenzi wetu idara ya habari maelezo. Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo yuko chini yangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana samahani kwa nini asishirikiane na vyombo vya habari kwa yale Watanzania wanayotamani kuyasikia kwa ajili ya maendeleo yetu sote. Kwa hilo halina shaka, limekaa vizuri, tunakwenda kushughulika kwa pamoja na tuzipate taarifa tunazozihitaji. Lakini sasa na sisi waandishi wa habari tuache yale maswali ya uchokozi. Yale ya uchokozi yale, ukiniuliza kama ni la kiuchokozi la kuniharibia, si nitalikwepa. Sasa nitakuwa sijakusaidia na mimi utakuwa hujanisaidia. Tuilijenge taifa letu kwa pamoja. Tumesema pamoja hapa, ibara ya 18 ya katiba inasema ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kila mwananchi kupata habari, kutoa habari, lakini asiingiliwe uhuru wake. Sasa huko tusiende, tulinde hii ibara kama ambavyo imetuelekeza, lakini kutoa taarifa zile za wizara zetu zinafanya nini. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu, alisema vizuri. Amesema mtu kapewa rushwa afu kasaini. Hivi rushwa huwa mtu anasaini? Unapewa rushwa afu unasaini, hiyo rushwa kweli? Ngumu. Kwa hiyo lazima tuone hapo tunakwendaje, unataka kujua nini? Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo mimi naahidi kama nilivyosema tangu mwanzo kwenye hili sitowaangusha.
Nimeaminiwa na sitaki kumwangusha aliyeniamini. Sherehe za uhuru miaka 60, waandishi wa habari kusukumwa sukumwa, hili pia tunasema hapana. Sisi ni watu wenye profession yetu, na mwenyekiti wetu amesema vizuri, we want to bring back professionalism. Si ndio alichokisema? Sasa if we are professional, kwa nini mtusukume sukume? Hapana. Mimi mwandishi mwenzenu niko tayari kuwatetea popote pale kwenye haki. Na sisi tuwe na sehemu yetu ijulikane. Nafika hapo unanisukuma unafanya, hapana, hii hatutovumilia, na mimi siko tayari. Sababu mimi ni mama, mimi ni mlezi, lazima niwalee wanahabari wenzangu. Kaka yangu Abubakari Liongo, mikakati mahususi ya kuwapa mafunzo, amesema vizuri katibu mkuu wetu. Tunayo mikakati sahihi kabisa na sambamba, na ndio maana tunataka andiko lenu lile liainishe kwa mapana yake kipi tufanye ndani ya tasnia yetu hii, tuwajenge vijana wetu, na mwenyekiti wetu kasema vizuri, tuwatumie hawa wenzetu wazee wetu kwenye tasnia hii kuwajenga vijana wetu, tuchanganye ili tutoke na kitu ambacho ni super, na waandishi tuendelee kuwa super ndani ya taifa letu. Lakini jambo la pili ulisema zipunguzwe kodi ya vifaa kwenye sekta ya mawasiliano. Hili linakwenda na ile la ndugu yangu Mushi alilosema kwenye vyombo vyetu ambavyo ni vya online, bei ziko juu, kodi. Sasa mfumo wa kikodi huwa una taratibu zake, na hili niombe sana ili tuwezeshane, tusio tunasubiri mpaka mchakato unafika mwisho afu tunabaki kulalamika. Hapana, kuanzia tarehe 1 Disemba ya kila mwaka tunaanza mchakato wa kushughulikia mfumo wetu wa kikodi kwa mwaka husika. Hili naomba tuandike yale yote tunayoona yanatupa shida, yanatuletea changamoto kwenye kazi zetu. Vyombo vipi kutokana na kodi hii hii? Ainisha, usiliandike kwa ujumla jumla, ainisha. Kuna kodi 1, 2, 3 kwenye vyombo vyetu inasababisha bei iwe juu. Liwasilishe kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, lakini Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Habari apate nakala. Kwa hiyo niwaombe sana tufate mchakato huo ili tuingie kwenye mfumo mzima wa kikodi. Naambiwa hapa hili liko kwenye mchakato na mtajulishwa, lakini mimi bado nasisitiza liandikeni nyinyi mlioko site, lipelekeni kwenye mfumo halisi. Maana tunaweza likashughulikiwa kwa mfumo mwingine, mkifika pale mnaambiwa mmeshachelewa. Nimekuwa pale ndani ya serikali, Wizara ya Fedha, unakuta kabisa mnakwenda sasa kwenye mjadala wa mwisho na kamati ya bajeti mwezi wa 5 ndio mtu anakuja na andiko lake huko nje tayari na hutosaidika. Lakini ukianza mapema tarehe 1 kwa dhamira njema ya serikali, tarehe 1 Disemba tunaanza mfumo ule. Peleka kwenye sekta husika ya fedha, lakini sekta yako iwe na taarifa. Tunapokwenda kwenye kikao cha mwisho, sisi wenye sekta tuwasemee nyinyi ndugu zetu, kwa sababu tumesema tunataka tusafiri kwenye chombo kimoja, nyumba yetu ni moja. Nyinyi msipofanikiwa kuwa na vyombo vizuri, na mimi kama waziri sitofanikiwa, na mimi siko tayari msifanikiwe. Kwa hiyo na sisi tuipate ili tunapoingia kwenye kikao kama serikali tuijadili kwa pamoja, tuiwasilishe kwa pamoja kwenye kamati ya bajeti, tukaseme pamoja na tuweze kupata vyombo ambavyo vina bei tutakayoweza kuihimili. Ili la kisheria kama alivyosema mwenyekiti, andiko ndio suluhisho hapa. Tarehe 15 wasilisha, sisi tushughulike pamoja, sheria ipi tunaitaka kwa maslahi mapana ya wote.
Na commitment ya Mheshimiwa Rais wetu, hakuna anayekwenda kuumizwa hapa. Hatuna sababu ya kuumizana, sisi ni Watanzania, hili ni taifa letu, tunalijenga pamoja. Kueleteni andiko letu, twende sasa. Na mwenyekiti amesema vizuri, makamu mwenyekiti, tulisema msiliandike kiujumla jumla, nenda hapa tunataka hivi kwa madhumuni haya. Hicho huwa kinakosekana na tunajikuta inatungwa sheria ambayo ni vague, haiwezi kutekelezeka kwa sababu wadau wenye sekta husika hawakuisema wanataka nini specifically kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Kwa hiyo hili wala msiwe na shaka, sheria, kanuni zake, mimi niko tayari kuisimamia ili tusafiri pamoja, tuijenge nyumba yetu kwa pamoja. Kaka yangu Mike Mushi umesema hilo, lakini umesema nije nizindue, na hii barua naomba ije haraka, na nimekubali hapa hapa na kuja kuzindua. Hiyo barua itakuja tu ili ku formalize, lakini ishakubali, hakikisha inafika ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuongee kwa pamoja na vijana wetu kwenye online media. Tunawahitaji mno. Taarifa zetu zinafikaje huko duniani? Ni kupitia online media. Kwa mimi ni mwenzenu, twendeni tusafiri safari hii pamoja. Ishu ya press card, na msemaji mkuu wa serikali amelisemea hapa akaweka hofu yake, lakini tunakoelekea kila Mtanzania anakwenda kuwa na anwani ya makazi ya eneo lake. Tunakutambua uko kata gani kwa posti kodi yako tunayokupatia sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sisi serikali tumekupa kitambulisho cha taifa, afu tuna wasiwasi kwamba unaweza ukatumia. Huu wasiwasi tuondoe. Lazima mifumo hii isomane na tukusome, na hiyo press card yako nayo isomeke kwenye mfumo kama mlivyopendekeza. Uko wapi leo, unafanya nini, tunakutambua. Sasa tukishafika hapo hatuna sababu ya kuipata kwa kila mwaka. Kama tutapendekeza wenyewe, tunataka kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu, sisi ndio tunajua nini tunataka. Andikeni, pendekezeni, jambo jema ni hili, tulifanye kwa pamoja kwa maslahi mapana ya tasnia yetu na taifa letu kwa ujumla. Tunakwenda kusherekea na kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Sisi ndio tutafanya maadhimisho haya yapendeze au yasipendeze kwa kalamu zetu. Na kwa hili najua vitabu vya dini vinasema, lakini kwa kile kitabu ambacho mimi huwa nakisoma kila siku, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Kalam, anasema na apa kwa kalamu na yale inayoyahifadhi. Nun wal qalamu wama yasturun. Na apa kwa kalamu na yale inayo yahifadhi. Kalamu ni silaha ngumu sana. Ukiamua, na tunapoisema kalamu, hata vidole vyako vinapochapa kule online, ile hiyo ni kalamu. Lazima tuende kwenye broad perspective. Kwa hiyo tutambue dhamana tulionayo. Mpaka Mwenyezi Mungu ameapa kwenye vitabu vyake vitukufu kupitia kazi tunayoifanya. Sisi ni akina nani tunaotaka kufanya kinyume na matakwa na matashi ya Mwenyezi Mungu? Siamini sana. Watanzania tuna dini, kila mmoja anaamini imani yake. Hebu tulilinde taifa letu kwa kalamu zetu. Tulinde uzalendo wetu kwa kalamu zetu. Tuyaseme yale mema kwa kalamu zetu. Siku moja nikiwa darasani, nilikuwa mwanafunzi, akaingia profesa darasani. Alipoingia akasema, Naiona taswira ya Afrika darasani kwangu. Darasa zima tulikuwa wanafunzi 23 tu, wengi wakashtuka. Profesa akaniuliza, Ashatu, are you from Africa? Nikamwambia, yes, I'm from Africa. I'm from Tanzania in Africa. Maana mimi ni Mtanzania na najivunia Utanzania wangu popote nilipo. Profesa yule akasema, jinsi ninavyokuona wewe mwana mmoja wa wanafunzi 23 darasani kwangu, sivyo vyombo vya habari vinavyoisema Afrika. Lakini bahati mbaya na vyombo vya habari vya Afrika vinatueleza tofauti na mimi ninavyokuona wewe. Ambia profesa, hicho ni kitendawili. Anasema yes. Afrika tunayoionyeshwa hata na vyombo vya habari vya Afrika ni Waafrika wenye njaa kali, Waafrika waliokonda, Waafrika wasio na mavazi. Lakini mimi nimekuona tofauti na naamini umeingia hapa nchini huna hata wiki mbili. Hizi wiki mbili zisingekubadilisha ukawa kama ninavyokuona. Lakini ndicho kile tunachokisema sisi ni nani wa kuliuza taifa letu vibaya? Tufunge huo mlango, twendeni kwa pamoja, tusafiri pamoja. Mimi ni mama, mimi ni mlezi. Natamani tuleane pamoja, natamani tujivunie uzalendo wetu. Na tunaanza na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Tuiambie dunia, Tanzania ilikuwa wapi, iko wapi leo, inatamani kuwa wapi na uwezo tunao. Ndugu zangu wanahabari, naomba niwashukuru tena kwa kuhudhuria mkutano wetu huu. Wahariri wenzangu, mjadala wetu umekuwa mwema na napokea wasilisho la makamu mwenyekiti kwamba isiwe mwanzo. Hii sio mwanzo. Mimi huwa ni mdau wa kuongea, ni mdau wa kukaa pamoja, tujadiliane. Tunapokea, maana umetupa option mbili, aidha robo au mara mbili kwa mwaka. Naomba tulifanyie kazi afu tutarejesha majibu kwamba tutakutana aidha kwa robo ya mwaka au nusu ya mwaka. Naomba nimalize kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza.
Bwana ngoja usipige kwanza.
Naitwa Abu.
Eh bwana, wapi natokea?
Mwana Stop Rhymes.
Eh bwana, pita wapi?
Eh? Sikia Abu. Mwana Stop Rhymes. Tambo sana.
Ngoja ngoja na mimi.
Ah. Abidiwe. Njoo huko basi, ufanye nini huko? Piga picha akiwa na hawa. Ah. Sasa unakaa huko juu unafanya nini? Eh? Piga picha kuelezea kilichofanyika huko juu akiwa waziri na wahariri. Eh. Nataka tupige picha gani? Changamka, enda mbele. Enda mbele. Please kidogo kidogo. Eh, sio kidogo. Eh. Rudi nyuma. Oh, wewe mkuu, rudi kidogo. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Endelea. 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 Endelea.
Ni kikao kilichohusisha waziri.